Unadhani hiki kitendo unachokifanya ni sawa? Mwanaume wa kweli anapotaka kufanya maamuzi lazima afikirie mara mbili. John, nadhani hauyajui mengi, na kama ungekuwa unayajua usingekuja kukaa hapa makaburini na kulia. Sasa basi, kama unahitaji kuyajua mengi zaidi, nifate nyumbani.
Ina maana walio uwa wazazi wangu bado wanaishi.
Kevin.
Naam baba.
Umeenda shule leo?
Ndio baba, nimeenda.
Soma mwanangu, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha yako, na pia elimu ni mali. Ukisoma kwa juhudi utafanikisha malengo mwanangu.
Sawa baba, nitasoma kwa bidii ili je niwaokoe nyinyi wazazi wangu.
Asante sana mwanangu kwa kunielewa.
Mume wangu, kama unavyojua wazazi wangu wamefariki. Nimeamua kuuza mashamba yote na mali zote. Na kama unavyojua mimi ni mtoto wa pekee kwenye familia yangu. Hivyo kiasi nilichokipata cha fedha ni hiki hapa.
Mke wangu, asante sana kwa kuniamini. Naahidi hizi pesa nitazifanyia kazi, nitazalisha.
Ila mume wangu, unajua hizo ni fedha. Ninaomba ukazifanyie miradi ili uje kutusaidia si familia yako.
Sawa mke wangu. Kevin.
Naam baba.
Naomba uende kwa Sumani. Mwambie baba na azima bega la safari kidogo.
Sawa baba.
Mume wangu, mbona haraka hivyo?
Mke wangu, hizi pesa ni nyingi sana. Nilisema kwa tukae hapa kijijini, tutavamiwa usiku na majambazi tuibiwe. Ni heri niondoke mapema sana ili nikaanzishe miradi yangu mapema.
Sawa mume wangu. Kila la heri huko uendako.
Asante sana mke wangu kuniamini.
Ukumbuke kurudi kuangalia familia yako.
Asante sana mke wangu. Unajua ni mwezi mmoja tu. Narudi kuwachukua.
Sawa.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Utaniambia mwanangu. Ngoja niwahi gari isiniache.
Mama Kevi.
Abe mume wangu.
Kaniitie. Asante. John, unataka kujua stori kuhusu wazazi wako?
Ni ahadi ulinipa, utanihadisia kila kitu kinachomhusu mzee wangu na mama yangu.
Basi sawa, acha nikuhadisie kila kitu kilichotokea. Ilikuwa hivi. Sifanyagi kazi na watoto wadogo. Unaweza ukaniambia wewe ni nani?
Kama umekuja kwenye biashara, welcome with the process. Otherwise, kama umekuja na maswali, rudi shule.
No time. Okay. Whatever the case. Tufanye biashara.
Oh, rafiki yangu kipenzi. Unadhani unaweza kuondoka na mzigo?
Ina maana hadi wewe umenisaliti?
Katika kazi zangu sinaga undugu. Oh my friend, umekonda sana, ni muda wako wa kunenepa, ujivinjari.
Enjoy maisha mazuri. Wewe na kundi lako kuanzia sasa hivi mtakuwa chini yangu. Nadhani nimeeleweka.
Nadhani mmeyasikia yote aliyoongea. Hivyo basi, yeyote atasubutu kutoroka humu atakuwa ndege atamla. Nadhani mmeelewa. Yeyote atasubutu kutoka kwenye hii ngome ndiyo mwisho wa maisha yake. Wafungulieni.
No time.
Mani mkuu, nahitaji kuongea na wewe. Nifuate. Joseph, toroka kwenye hii ngome haraka iwezekanavyo, kwa sababu hapa si sehemu salama ya kuishi wewe. Na huko mtaani yupo kaka yako anaitwa John, anakutafuta kwa udi na uvumba.
Kama nilivyosema, damu saliti ni kifo.
Mimi sio msaliti na ninaelewa hayo yote, lakini niko hapa kukuhakikishia kwamba wewe una kaka yako, nyie mlizaliwa wawili.
Hey! Toka. Sikujua kama una mbinu chafu za kuangamiza kambi yangu. Boss, adui huyu. Na siku zote damu saliti ni kifo. Ngoja. Wewe mbwa, nifuate.
Ina maana Mr. Jacob gaidi alikuwa na mtoto mwingine? Sasa nakuagiza ukamlete huyo mtoto wake alobakia, kwa sababu haiwezekani niwe na mtoto mmoja. Nataka wote nifanye nao kazi, na endapo ukazingua nachokutuma, kitachofuata takumwaga ubongo. Nadhani umenielewa.
Oya. Oya. Oya jamaa. Eh. Jamaa vipi huyu? Analala tu jamaa.
Hivyo basi, hivyo ndio ilivyokuwa.
Ba mdogo, unamaanisha walioua wazazi wangu bado wanaishi mpaka sasa hivi?